Maisha yako unayoishi na utayokuja kuyaishi baadaye yanaweza yakawa ushuhuda wa watu wengi sana, wapambanaji na walioyakatia tamaa maisha. Huenda haukuishi maisha ya kishua kama wengine, ila imani yako kubwa sana ni kufanya watoto wako waje kuishi maisha ya kishua na maisha ambayo utayoyachagua wewe kama wewe wayaishi. Kikubwa tu ni kutojikatia tamaa na kutoyakatia tamaa maisha, kwa maana dunia ni kama sinia kubwa lenye chakula ndani yake na walaji ni wengi sana. Sasa kushiba kwako kunategemea vitu viwili tu: ukubwa wa matonge yako na spidi unayolia chakula. Hii itafanya ujue muda gani utaushiba. Usikate tamaa, zidi kupambana, kwa maana faraja yako iko mbele. Wewe ndio utaibadilisha maisha yako, wewe ndio utaifanya watoto wako waishi maisha ya kishua. Maisha ambayo unayoishi saizi ni maamuzi ambayo wazazi wako waliyachagua. Sasa muda huu ni sahihi sana kwako kuchagua aina gani ya maisha ambayo watoto wako watayaishi. Je, unataka waishi maisha ya kishua au maisha ambayo ulioishi kama wewe? Sasa maamuzi yako unayofanya sasa ndio yatajulisha kama watoto wako wataishi maisha gani. Zidi kupambana. Kuna msemo unasema kwamba kuzaliwa maskini sio tatizo, ila tatizo kufa maskini. Usife maskini. Heshima yako ipo mikononi mwako na akilini mwako. Maamuzi unayoyafanya ndio utajiri wako. Hivyo tu.